Na mtazamaji, huku uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti wa African Union ukiendelea kukaribia, Raila Amolo Odinga anaendelea kupatana na habari mbaya baada ya kuwasili kule Ethiopia, Addis Ababa, ambako ndio marais wote kutoka hapa barani Afrika watakuwa wanakusanyika ili kumchagua kiongozi mwingine kuliongoza bara la Afrika kama mwenyekiti wa African Union. Mtazamaji, Raila Amolo Odinga hajaonekana kama yeye ndio anafaa kuliongoza ili bara la Afrika, kwa sababu kuna viongozi wengine ambao wanaweza kuliongoza ili bara la Afrika kwa njia ambayo inafaa, bali sio kwa kiongozi kama yeye ambaye anatafuta sehemu ya kuenda kustaafu na pia sehemu ya kumwezesha William Samoei Ruto kuendelea na kampeni zake hapa nchini Kenya bila kutatizwa na mtu yoyote. Na ndio unaona kuna baadhi ya mataifa kutoka hapa barani Afrika, mtazamaji wangu, yamekuwa yakisema ya kwamba hayawezi yakamsupport huyu Raila Amolo Odinga, na kwa hivyo watampigia kura yule mpinzani wake kutoka kule Djibouti. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, kuna ujumbe ambao ningependa nikusomee kutoka kwa yule Mahmoud Ali Yusuf ambaye atakuwa anagombania kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union. Kuna ujumbe fulani ambao aliutweet kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X akimkejeli Raila Amolo Odinga akisema kwamba Raila Amolo Odinga amezeeka na miaka yake hata haimruhusu kushikilia nafasi yoyote ya kuliongoza bara la Afrika. Yeye anastahili kustaafu na kurudi kule manyumbani kwao Kenya. My experience in diplomacy and international cooperation is proven, unlike some who bring more political baggage than solutions. Africa needs leadership that unites, not aging politicians still stirring instability at home. The AUC is for progress and not retirement plans. Unaona mtazamaji wangu, huyu Ali Yusuf ameona huyu Raila Amolo Odinga nia yake ya kwenda pale AU sio ya kuleta maendeleo hapa barani Afrika, bali ni kama sehemu yake ya kustaafu. Hiyo miaka ambayo Raila Amolo Odinga ameifikisha sasa hivi, sidhani kana kwamba anaweza kupata nafasi ya kuliongoza bara la Afrika kiurahisi. Na pia unaona hapa nchini Kenya hajaweza kusuluhisha yale mambo ambayo yanawakumba wananchi, mambo kama ya abductions, mambo kama ya high taxation, visa vya ufisadi. Na sasa kiongozi kama Raila Amolo Odinga, sidhani kama hata hawa marais kutoka mataifa mengine hapa barani Afrika wangependelea kuongozwa na kiongozi kama huyu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mtazamaji, bado inabaki kuwa changamoto kwa huyu Raila Amolo Odinga kushinda kwenye kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Hebu sikiza huu ujumbe alafu mtazamaji tutaendelea.
Kenya Parliament or in the Kenyan state or things like this. This is the AU. Now, for, you know, just for personal issues, I've been a long time aide to the Prime Minister. People call me his son. My family saved his life, transported him to Uganda. He's a family friend. But I disagree with him. He's disagreed with other people. And I don't believe that this AU thing is a good fit for the old man. I think that he's...
Why so, given his vision?
Well, I think, first of all, there's no question.
He outlines Pan-Africanism, peaceful, democratic, and yes, I'm going to peaceful and democratic, secure Africa, enhanced intra-Africa trade, strategic partnership, the Lion of Africa moment he talked about.
Look,
Why is he not the best fit for the job?
all those things are good. The man's history is secure. That's not a question. Many of us have spent our lives fighting for that vision. But the issue that we are talking about, and can I just finish and then I'll give you a chance?
Are you, Daktari sounds very, very bitter.
Can I just finish?
Yeah.
What is the issue?
No, I'm not bitter.
I'll hold him to account. So, Honorable Colm, let him make
Can I just finish and then I'll give you the chance?
Yeah,
his point. Yeah.
I did not interrupt you, so you don't make me interrupt you.
can we have, objective arguments?
So again, I go back to my point of having a nuanced debate and not a rabble-rousing debate. The fact of the matter is, in my opinion, that the fit is not good for him. I also think that there's domestic politics involved. And the old man has gone into a coalition with the current president. And there is a political plan to make sure that Mr. Odinga stays in the AU so that there is an open field here and much more room for the president to wiggle politically when the elections come. And Kenyans need to know about this kind of discourse. Secondly, I think that Mr. Odinga, there's no question what my learned friend on the right here said about his qualifications and who he is. Nobody is arguing on those points. What we are saying is that the international community and the African continent right now Are going to stack themselves against the Kenyan candidate and vote against him because of certain reasons. And what's the first reason? We've talked about this before, that the African continent, unfortunately, in a very neo-colonial way, is structured in a way there is Lusophone, there is Anglophone, there is a cultural divides between faiths. I'll give you a little tweet in which the permanent secretary in the Ministry of Foreign Affairs spoke about, and Mr. Mukhisa Kituyi joined that debate when he said that the African continent and the states here are going to vote purely on the interests of states. This is a bizarre twist of something called rational choice theory in economic theory. So my learned friend on the left knows so well. But that's not a fact. That's an important fact in making a decision in the African Union. However, there are certain cultural issues that are involved. There's a divide between North Africa, South Africa, Central Africa. There are political issues that are between the states. There are differences in vision. There are differences in religion. There are differences in history. All these things come up to cause a situation in which I believe, and in my opinion, that it's going to make our candidate not win this election. So it's not that I'm opposed to Mr. Odinga as a person, or I'm opposed to him as being a candidate of the AU. As a public intellectual, our responsibility is to speak in a way in which the Kenyan people can see alternative views. Mr. Kaluma has an alternative view. My learned friend on the left has an alternative view. This view says that because of those political economic issues, we are not going to get that position.
Yes, Dr.
That's all.
Ojwang.
Raila Amolo Odinga amekataliwa mpaka na wananchi kutoka hapa nchini Kenya. Tunaweza tu kusema ni viongozi ambao wanataka kunufaika baada ya Raila Amolo Odinga kwenda kule Addis Ababa, ndio wanamsupport sasa hivi wakiongozwa na William Samoei Ruto na wale viongozi wengine ambao wanaona ndio watanufaika kisiasa endapo Raila Amolo Odinga atajiondoa kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Lakini Wakenya wengi, mtazamaji, asilimia kubwa ya wananchi wanaomba huyu Raila Amolo Odinga akashindwe kwenye ule uchaguzi wa mwenyekiti wa African Union kule Ethiopia, Addis Ababa, kwa sababu yeye hajakuwa akiwatetea wananchi na zile dhuluma ambazo wanaendelea kuzipitia chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Na huenda ni baadhi ya mambo kama haya ambayo pia yatazingatiwa na wale marais wengine ambao watakuwa wanachagua mwenyekiti wa African Union kuliongoza ili bara la Afrika. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, we unaona Raila Amolo Odinga ataibuka kuwa mshindi kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa African Union, ama yule mpinzani wake kutoka kule Djibouti Mahmoud Ali Yusuf ndio ataibuka kuwa mshindi? Na endapo pia Raila Amolo Odinga atakishinda kile kiti, je, unaona bado ataingia kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya ifikapo mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako mtazamaji, na nakuomba pia uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde mengi zaidi ya kukufahamisha.